Nice.
Yeah.
Ulikuwa unaimba hip hop ukaona ngoja ni talk kwanza kwenye hip hop. Mara nyingi wasanii ambao wanafanya hip hop ngumu, wasema misingi ya hip hop lazima izingatiwe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe misingi ya hip hop umekataa kuizingatia.
Sio nilikuwa nafanya hip hop ngumu, nimeona ni isaliti, hapana. Hii bado hip hop. Ndio maana ukiona Jinako kafanya kitu chake, Dully kafanya kitu chake, mimi nimerap kwa kufuata taratibu za hip hop zinavyotaka. Kwa maana kuzingatia flow, kuzingatia vina, mizani, kuzingatia ladha. Nimefanya vitu vile vile lakini katika mdundo tofauti ili niweze kuwafikia watu ambao tumekuwa hatuwafikii.
Okay.
Kwa sababu haiwezekani kila siku sisi tunafanya miziki alafu hata club hujawahi kusikia mziki wako bahati mbaya kama haijakaa sawa hivi. Kwa hiyo kuna watu tunawatenga. Alafu pia mimi nimeelimisha sana, nimehamasisha sana vitu vingi. Nilikuwa sijaburudisha, naburudisha. Alafu kwenye hili kusema kwamba mimi ndo na uwezo wa kuiokoa hip hop, kwa sababu kimsingi mazingira ya hip hop inatakiwa iwekezwaje mimi najua. Umeona? Ni tofauti na mtu ambaye yuko nje ya mfumo wa hip hop ambavyo ataelewa.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi najua exactly hip hop inalipa wapi kwa sababu imeshawahi kunilipa, lakini hatujawahi kumachua kwa sababu ya kuna baadhi ya vitu tulikuwa tuna miss.
Yeah. Okay.
Na pia tunatakiwa kuwa na mitaji kwa maana ya tuwe kwenye rotation vizuri, tuwe na hela vizuri ili tuweze kuweka huko. Sio kila mtu anaamini katika biashara ya hip hop, ila mimi naweza kuamini. Lakini sasa hoja inakuja ni mziki gani ambao unafanya vizuri sasa hivi? Si ndio?
Yeah.
Amapiano inafanya vizuri. Ingekuwa kuna mziki mwingine hata sio amapiano inafanya vizuri, lakini inaweza ikamatch na hip hop, mimi nafanya. Na hakuna mtu anaweza akaniambia chochote.
Au sio?
Na ndio maana nikisema kwamba mimi ndo naokoa hip hop, hakuna mwana hip hop yoyote wa zamani wa saizi anaweza akainuka akasema unazingua. Haiwezekani, kwa sababu anajua hip hop mimi naishi kwenye maisha yote. Kwa maana ya mimi nafanya vitu vya kijamii sana ambavyo kuna madogo nao ambao wanafanya mambo yao kwa sababu yangu. Kila ninachoanzisha kina watu kadhaa.
Okay.
Kwenye muziki nilikuwa nafanya mimi kama mimi, yani nikifanya na producers na nani na nani. Sasa hivi nina team. Umeona, na dancers kama 8 hivi.
Yeah.
Ambao hiyo ndio jamii. Ndio maana mimi nikaja nikasemaje, nikasema kwamba inawezekana hawa watu wanaoimba miziki mingine wanadili na jamii vizuri zaidi kuliko watu wa hip hop. Watu wa hip hop jamii wanadili nayo midomoni. Lakini watu wa miziki mingine wanadili na jamii moja kwa moja.
Okay.
Kwa mfano, tumtolee mfano Chino, tumtolee Mario, tumtolee Diamond Platnumz. Lile kundi alilonalo ambalo linanufaika moja kwa moja kupitia yeye.
Yeah.
Ile ni jamii ya ise. Sasa mtu wa hip hop yupi ambaye ana kundi, ana watu, anafanya vitu vyake, lakini baada ya kufanya kitu chake kuna watu wananufaika? Hakuna.
Truba au sio bwana, Bogolo ilo hapo akiwa ameshirikisha G Nako, G Warawara akiwa na Brother Dully Misifa humo ndani.
Yeah.
Bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Oh, yani yeah, niko vizuri sana.
Uko vizuri kabisa?
Yani ile wanayosemaga zaidi ya jana ndo ninayo mimi.
Kweli? Kwa nini zaidi ya jana ndo unayo wewe?
Kabisa kabisa.
Mtu anzie hapo kwanza.
Yeah. Yani ushahidi ni huu tuliotoka kuufanya hapa. Yani kwamba goma langu linalia Wasafi FM saizi niko na Mo Sanya.
Hatari. Goma kali sana by the way mwanangu, goma kali.
Oh, yani zaidi ya jana. Blessing.
Umeua humo ndani. Dully pia ameua G Nako.
Blessing sana.
Ilikuwaje ukawapata mabraza na ukawashawishi wakaweza kuingia kwenye mziki wako unaofanya?
Kwa sehemu ya kwanza Jinako ni mwanangu. Yani tumekuwa tukizungumza kuhusu kufanya kazi sio leo sio jana. Kwa sababu kwenye mazingira yangu ya muziki ambao nimekuwa nikiufanya kwa watu wanaopenda hip hop ngumu sana, wamekuwa wakinifuatilia na wana ngoma zangu na wanazijua.
Yeah.
Kwa hiyo Jinako tulikuwa tumepanga kufanya ngoma hizo zamani sana, tumekuwa tukijadili ila ratiba hazikutani. Lakini sasa hivi nikamwambia aisee, sitaki kufanya muziki ule. Nataka niingie kwenye mapiano huku nichukue hela kama Chino.
Au sio?
Maanake Chino ngoma 4 5 na magari kibao.
Anaokota tu
Haiwezekani si tuna, unajua mimi nina album mbili, au sio?
ya hip hop.
Za hip hop ngumu sana yani.
Ziliondoka au zilikwama?
Of course zilifanya vizuri, lakini si unajua enzi hizo si tunauza mikononi, kwa maana ya wateja wangu na wafahamu, yani unamuuzia mtu ile one to one.
Okay.
Na pia katika mzunguko wetu wa hip hop ile kuna baadhi ya watu tulikuwa hatuwafikii ambao kimsingi sasa hivi nimeona kabisa tunafanikiwa kuwafikia. Kwa hiyo rotation yetu imekuwa tofauti na ambavyo imekuwa ikiwa.
Okay. Okay.
Alafu na mixtape kama 3 hivi, alafu na EP kadhaa. Kwa hiyo ni mziki fulani hivi ambao kwenye underground ni mziki ambao upo.
Bwana Ndio, ndio.
Lakini kwenye muziki wa biashara, kwa sababu watu hawapendi kuelewa sana kuhusu biashara, ulikuwa hatujafanikiwa kuifanya biashara ya hip hop vizuri.
Okay.
Lakini kwa jinsi tunavyofuse saizi, kama hivi umeona mimi nime rap kama ninavyo rap siku zote. Lakini muziki umewafikia watu wengi. Tafsiri yake ni nini? At least nimeanza kuiona biashara iko wapi, kwa sababu hata muziki wako kulia ni sehemu ya biashara.
Yeah, for sure.
Yeah.
So G Nako yanakubali vipi uwezo wako? Maana umesema way back ulikopo ni mshikaji wako na mlikuwa mmetamani sana kufanya ngoma.
G Nako anajua nini nafanya, sio leo sio jana. Nafikiri kipindi niko chuo huko Morogoro na nini, tumekuwa tukiwasiliana sana. Hata baadhi ya vimeo ambavyo walikuwa wanapiga kule wakija kufanya, mimi nilikuwa baadhi na vicoordinate mimi.
Yeah. Okay.
Umeona kutotoa yale mashavu ya Welcome Fest ya sijui na nini na nini, enzi hizo sasa, zamani sana. Alafu Dully, scenario ya Dully, sisi tulikuwa studio na G Nako, tumeshafanya mziki, mimi nilikuwa bado sijaweka verse.
Yeah. Okay.
Dully alivyosikia akapenda yeye kwanza.
Yeah. Ah, akakubali.
Yani vibe, ngoja niweke, ngoja niweke. Sisi tukasema weka.
Okay.
Alivyoweka akaweka kama melody. Akasema sasa ukipata muda unatakiwa uifanye hii. Nikamwambia sasa ili niifanye vizuri hiyo, usiweke tu melody, weka maneno.
Mimi nipite na maneno.
Akaweka maneno, kumbe ndo kajimix pale. Alipoweka
Tukaondoka naye.
baadaye nikamwambia bwana, ulisema niweke maneno, maneno hayo hayo yako, sauti hiyo hiyo yako. Hii ni featuring. Tuko watatu tunafanyaje? Tukazungumza biashara, tukamaliza.
Au sio eh?
Mziki wangu ambao ulihusisha mapenzi, yani mziki wa mapenzi mapenzi, niliufanya sijui 2015 ile au 16.
Yes. Ndio.
Video vixen wangu alikuwa Fahyvanny mdogo.
Kipindi hicho.
Sasa biashara umeona nimeanza kuionea wapi? Na Rayvanny alimuonea pale.
Kweli?
Jamaa, si ipo.
Acha utani bwana.
Ipo humo.
Kwa hiyo nataka,
Katoto hivi ndo kana ndo natafuta jina.
kwa hiyo simu iliita kwako afu Rayvanny kweli?
Ikahamia upande wa pili. Oe.
Hem, nipe hiyo moment kwanza, nataka nijue ilikuwaje.
Nani Fahyvanny kipindi nimerekodi huo mziki ilikuwa na Ibra Nation.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mziki unaitwa Uzuri wa Sura.
Uzuri wa sura.
Uzuri wa Sura. Uzuri wa Sura tulifanya Bantu pale.
Okay.
Katika mazingira yetu kuna siku Fahyvanny alikatisha Bantu pale, sikujua alikatisha katika mazingira gani. Sikumbuki exactly. Kuna mtu alinipa hiyo link, nimwambia nataka kufanya video na nini na nini, akasema kuna mtoto mmoja hivi anakaa Kawe huko. Ngoja tuone kama tunaweza tukampata. Kumpata akaja na rafiki yake. Simkumbuki vizuri sana rafiki yake alikuwa ni nani, ingawa anafanya kazi hapa, sikumbuki moment.
Okay.
Yeah. Baada ya hapo tukafanya ile video. Baada ya ile video kufanya, Rayvanny kipindi hicho alinicheki kwamba huyo pia nataka nifanye naye nini? Nifanye naye kazi. Mimi nikatoa link hiyo.
Oh.
Nafikiri ndo mzunguko ukaanzia hapo. Sasa si watu wa hip hop, unajua tukishafanya kitu tunaachana nacho baada ya hapo. Tuacha maisha yaendelee, tumeipenda video, tumependa ameperform, amefanya vitu vizuri.
Ah.
Fresh kabisa biashara.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni mmoja kati ya watu ambao uliconnect familia ya Vanny Boy ya sasa hivi.
Na yeah, ambapo inatakiwa pia aangalie namna.
Akubless hata collab.
Collab. Na
Maana wewe ndio umefanya wakutane na familia ikatokea.
yeah, mzunguko ule ulianzia kwangu. Baada ya ile video ndo nikaona wako kwenye cycle mpya ambayo cycle ikawa ni upande wa pili huko.
Oh.
Sasa si watu wa hip hop kama nilivyokuambia, tukishafanya kitu tunakuwa tumeishia hapo hapo. Tunashukuru kwa mtu kusupport hata kama alikuwa mdogo, lakini baada ya hapo tunaacha maisha yafanyaje?
Yanaendelea.
Yanaendelea. Nakumbuka moment nyingine wakati tunafanya ile video, Fahyvanny alikuwa anataka na udogo wake ule, alikuwa anataka nguo na nini zile, Mr Price akasema nataka ile ile na ile. Unajua nguo tulinunua wapi? Mwenge. Unajua shilingi ngapi? Kile kinguo cha chini tulinunua elfu mbili mia, kama 300. Nilikuwa na jamaa wangu mmoja anaitwa Meki Kaloka. Huyo director wa video za hip hop. Cha juu kile tulinunua buku jela. Enzi hizo.
Enzi hizo.
Hip hop hiyo.
Kwa kama 3500.
Lakini 3,000 mia ngapi hivi yani kibishi. Lakini ukitaka kujua Fahyvanny ni mzuri, Rayvanny akamwona hivyo hivyo.
Akamkubali.
Nyama.
Ushindi. Watu wale.
Kwa hiyo tafsiri yangu ni nini? Tafsiri yangu mi kwenye biashara ya hip hop au kwenye biashara ya mziki tumeanza kuiona muda mrefu. Ndio maana tukiwaza kufanya mziki tofauti, unamtafuta Ibra, unamtafuta Fahyvanny kwenye nini? Kwenye video.
Video.
Kwa hiyo kuna kitu unakuwa unakitaka. Ukitaka kufanya wimbo unaona saa hizi G Nako, saa hizi Dully amependa, nafikiri ni sahihi. Kwa hiyo ina maana saa hizi tunawaza hatua inayofuata. Tunaweza tukatumia muda lakini tuka perfect, tukafanya kitu ambacho hatukufanya.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.